Waziri wa ulinzi wa nchi ya Urusi Sergei Lavrov ametoa onyo kali sana kufuatia kile ambacho kinaonekana kwamba Ukraine na washirika wake wanataka kuweza kutumia makombora ya masafa marefu kuweza kushambulia maeneo ya ndani zaidi ya Russia. Ikumbukwe kwamba siku kadhaa zilizopita nchi ya Marekani iliweza kutoa kibali kwa Ukraine kuweza kutumia silaha zake zile za MGM ATACMS na silaha nyingine ambazo zina uwezo wa kushambulia maeneo ya mbali kabisa ndani ya Russia kutokana na range yake. Sasa wao wakawa wametoa kibali hicho, lakini sasa silaha zile waliweza kusema kwamba zitumike kwa yale maeneo ya mpakani tu, yani kuweza kushambulia maeneo ya mpakani kama vile Kursk au labda Belgorod, maeneo ya mpakani na sio ndani zaidi ile mikoa ya ndani. Hii ndiyo ilikopo tunafahamu so far, wamesema hivyo, ndo ruhusa ya Marekani inasema hivyo. Sasa mapema mwa wiki hii Rais Zelensky akawa akaongea sasa na akawa kaligusia hili kwamba Marekani kuweza kuwazuia wao kutumia hivyo inawafanya wawe na ugumu sana kwenye kujilinda, Ifahamike kwamba siku zote Ukraine wamekuwa wakisema hivyo, wakipewa hiki wanataka zaidi, wakipewa hiki wanataka zaidi. Mwisho wake unakuwa ni nini? Kwa sababu kama walitaka kuweza kutumia mabomu hayo kushambulia, wakawa wameruhusiwa washambulie mpaka mpakani. Sasa hivi wanataka wapige ndani zaidi, yani ikiwa inamaanisha hata kama waweze kupiga labda Moscow kwa makombora ambayo yamezalishwa na nchi hizi za magharibi. Sasa hapa ndio Sergei Lavrov akawa akasema, na kwa kumnukuu akasema hii ni dhihaka na ni jaribio la kuweza kutengeneza muonekano kwamba magharibi hawataki kuukuza huu mgogoro, lakini kiuhalisia wao ndio wanataka kuukuza huo mgogoro. Hayo yalikuwa ni maneno ya Sergei Lavrov, ambapo Sergei Lavrov yeye anasema kwamba nchi za magharibi kwa kufanya hivyo zitakuwa zinatafuta matatizo, na alichokisema kwao kwamba sio tu hayo makombora labda ya Storm Shadow, ambao Storm Shadow kwa wale wasiofahamu ni makombora ambayo yanaingia kwenye jamii la LACMs, yani Land Attacking Cruise Missile, ambayo yanakuwa ni makombora ya cruise ambayo yanakuwa yana uwezo wa kwenda mbali sana pasina kujulikana, ambayo yametengenezwa kwa ushirikiano baina ya nchi mbili ambayo ni Ufaransa na Uingereza. Sasa makombora haya yanajulikana yana ufanisi sana, na endapo yataruhusiwa kuweza kushambulia maeneo ya ndani zaidi ya Urusi itakuwa ni tatizo, ambapo sasa yeye Sergei Lavrov ndiyo kagusia hivi na akasema kwamba wao kama wao sasa wana taarifa hizo, na sio tu hizo, wanasema pia inasemekana hata makombora mengine ya Marekani ambayo yana uwezo zaidi, yani yana mbali na haya ambayo yameenda, mengine ya Marekani yenye inasemekana sasa yana yenyewe yanaweza yakapelekwa na kuweza kutumika. Hii tunaona nini? Tunaona kwamba mgogoro huu kila siku badala ya kupungua bali unazidi kukua siku baada ya siku, kwamba wale wa magharibi watasema labda Mrusi tumpige na 100, na Mrusi ataidhibiti ile 100, watasema tumpige na 200. Mrusi ataidhibiti ile 200, watasema tumpige na 300. Kwa hiyo kumekuwepo hamna kurudi nyuma, bali kuna kuwepo na kuongezeka na kukua kwa mgogoro. Lakini wao wanasema Ukraine kwamba walikuwa wanataka kuingia katika mazungumzo wakiwa kwenye nafasi ya juu zaidi, yani wao wakiwa wana nguvu zaidi ya kimazungumzo. Wao wanasema hivyo, wanasema wanataka amani, lakini huyu Zelensky anasema kwa dalili anazoziona hapatokuwa na kuongea kwa Putin, yani hapa hata kukutana na Putin hapawezi kuwa na maongezi yoyote. Kwa hiyo amani hii inayoongelewa kusema kweli iko mbali, lakini tunachokiona hapa ni vita, vita, vita dhidi ya nchi ya Urusi pamoja na wapinzani wake wa nchi za kimagharibi.
Get in the know, come on and get